Ndugu mwenyekiti na katibu, leo ni siku ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tutazindua jarida la Yanga, na ninafurahi kukwambia kwamba ile kazi ambayo tulituagiza kuifanya kwa muda mrefu, kama idara ya habari tumeikamilisha kwa kiwango kikubwa. Na pamoja na jarida pia kuna website na app, na hii yote kama ulivyokuwa umeagiza kwamba tupanue wigo wa upatikanaji wa habari, lakini pia tuongeze wigo wa watu kuchangia klabu yao, yani wa klabu kupata kipato. Kwa hiyo haya tumeyafanya kwa kiasi kikubwa, pamoja na changamoto za hapa na pale ambazo tumekuwa tunakutana nazo, lakini hatimaye leo tumefika katika siku ambayo sasa unaweza ukazindua na ukawazungumza na wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga ambao watakuwa wanakufuatilia hapa leo, lakini pia ukazungumza pia mambo mengine uliokuwa nayo.
Nichukue nafasi hii kuwapongezeni wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kuja kuifanya shughuli hii ambayo sio jambo dogo. Hii ni hatua ambayo tumekuwa tukiizungumzia kwa muda mrefu na na imani kwamba matokeo yake sasa yataonekana. Nataka nianze tu kwanza kwa kuwaomba wanachama na wapenzi wa Yanga wote kwamba sasa hivi tuna janga kubwa la ugonjwa wa corona. Kwa ni vyema wanayanga wote popote pale walipo washirikiane na serikali, tufate maelekezo ambayo yametolewa kwa ajili ya kupambana na janga hili. Jarida hili ni swala muhimu na ni matumaini yangu kwamba sekta ya habari imefanya kazi yake kubwa, na matumaini yangu ni kwamba wapenzi na wanachama wa Yanga watatumia fursa hiyo kupata habari sahihi zinazohusu masuala ya klabu. Leo tunazindua jarida. Jarida hili ni kubwa. Jarida hili tumejitahidi liwe na taarifa nyingi muhimu za klabu, na kama tunavyofahamu klabu hii ina vitu vingi vya wanayanga kuvijua. Kwa hiyo jarida hili mimi na kwa kulitizama litakuwa ni sehemu ya mwanachama na mpenzi, kama sehemu ya rejea, kwamba ukitaka kujua masuala ya klabu basi unatafuta jarida, unasoma, unapata habari zake zote. Kwa hiyo ni kwamba jarida hili na imani itakuwa ni kama kitabu rejea, utalisoma, utalitunza, itakuwa sehemu yako tia ya kuja kurejea kuona kwamba ni kitu gani ambacho Yanga inahusika nacho. Jarida hili litakuwa linatolewa kila baada ya miezi miwili. Tuna imani kwamba watu wengi watalipokea na wengi wataitumia kama ni sehemu maalum ya kupata historia ya klabu yao, kwa sababu huwezi kuendesha timu, huwezi kujenga bila rejea. Kwa hiyo lazima wasubiri na imani kwamba tutafanya vizuri. Kwa hiyo ni jarida ambalo limekidhi matakwa na imani kwamba wanayanga na wapenzi wote wa Yanga watalifurahia. Jarida hili sasa litasambazwa na maeneo au makundi yafuatayo. Moja ni matawi yote nchi nzima ya klabu ya Yanga, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye matawi ndiko ambako ndiko msingi wa wanachama walipo. Na kundi la pili ni makundi yetu haya ya kimtandao, makundi ya WhatsApp, na yenyewe tunawapa kipaumbele. Ni makundi muhimu kwenye kupashana habari na yanafanya kazi kubwa pia kusaidia kwa masuala haya yote ya uongozi kwa jumla pamoja na matawi. Eneo la tatu litakuwa maduka yote ya GSM nchi nzima watafanya kazi hiyo ya kusambaza magazeti. Lakini kwa upande wa GSM kuna taarifa nzuri zaidi. GSM amekubali kushirikiana na klabu kwamba jezi ile ya klabu ambayo ulikuwa inanunua kwa 20,000 sasa wataipunguza itakuwa kwa 15,000. Kwa hiyo unakuja kununua jarida na jezi kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo baada ya kununua jezi peke yake 20,000, sasa utanunua jezi ile pamoja na jarida. Kwa hiyo gharama itakuwa imepunguzwa ili uweze kupata jarida lako na ili uweze kupata jezi yako. Kama kwa niaba ya kamati ya utendaji, nawashukuru GSM kuonyesha kwamba bado wanataka klabu ijitegemee na bado wanataka klabu ipate pesa zake iweze kujiendesha. Na kundi la nne la uuzaji wa jezi itakuwa ni makundi maalum. Nafahamu kwenye taasisi mbalimbali ziwe za binafsi au za serikali kuna wanachama na wapenzi wa Yanga, na wenyewe wanaruhusiwa kuja kulinunua jarida hili kwa sababu watakwenda kuwagawia, watakwenda kuuziana na wanachama au na wapenzi wa eneo lao. Sasa ukiweza Kununua nakala 50 mara moja, basi bei ya gazeti ambayo ni shilingi 5,000 utauziwa kwa shilingi 4,000. Kwa hiyo itakusaidia sana kupunguza gharama na itaongeza manunuzi. Kwa hiyo tuna imani kwamba utaratibu ambao klabu imeuweka kwamba ukinunua nakala 50 kwenda juu itakuwa ni shilingi 4,000, lakini ukinunua moja moja reja reja itakuwa shilingi 5,000. Yeah, gazeti ni hili, lina kurasa 48 na lina mada mbalimbali. Kwa hiyo kama nilivyosema, utalitumia gazeti hili kama rejea kwa sababu ni kubwa na ni zuri. Kwa utatumia gazeti hili kama rejea ili siku nyingine ujue Yanga imetoka wapi na Yanga inaenda wapi. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba ukipata nakala hii umepata rejea yako. Kwa hiyo ukiweza kununua majarida yale kila baada ya miezi miwili, basi wewe ujue una historia kamili na una taarifa sahihi za klabu yako ya Yanga. Sasa nizungumzie kuhusiana na uzinduzi pia wa website na app. Tunafahamu kwamba hiyo nayo ni eneo muhimu la klabu kupasha habari, lakini pia hilo ni eneo muhimu la klabu pia kujiongezea kipato. Kwa hiyo kumekuwa na taarifa nyingi ambazo sio rasmi ambazo zinaandikwa kwamba hii ni habari kutoka Yanga, lakini nataka niwaambieni kwamba kwa sasa taarifa sahihi za klabu utazipata kwenye website ya Yanga na app ya Yanga. Kwa hiyo kuanzia uzinduzi huu wa leo utaweza kupata taarifa zote muhimu, zote muhimu. Kwa hiyo ombi langu tu kwa Yanga, ukitaka taarifa sahihi basi rudi kwenye app na website ya Yanga, na gharama yake utailipia shilingi 500 kwa wiki moja. Kwa kufanya hivyo, kwa kupata taarifa sahihi kutoka kwenye klabu na kulipia shilingi 500 kwa wiki, utasaidia klabu kuongeza mapato na hivyo utakuwa umeijenga klabu yako. Kwa hiyo kwa maelezo haya ni kwamba wale wote ambao wanatumia logo na app za Yanga, majina kwenye app, basi wabadilishe, kwa sababu imekuwa ni kawaida watu wanatumia logo na majina ya Yanga kwenye app zao, jambo ambalo sio sahihi, ni jambo ni kosa kisheria. Kwa hiyo tunatoa onyo tu kwamba wale wote ambao watakuwa wanaendelea na utaratibu ule wa kutoa logo, kutumia logo za klabu na jina la Yanga kwenye app zao, hilo ni kosa ya kisheria na nadhani taratibu za serikali zipo. Kwa hiyo tungeomba tu waache utaratibu huo na waache kawaida hiyo kudanganya wananchi na wanachama. Tayari sasa tumezindua maeneo sahihi ambapo taarifa sahihi za klabu ya Yanga zitatolewa.